Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Tukizungumzia ndoa ama harusi ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanyika kwa ukubwa zaidi ama kwa uzito zaidi kwa nchi za Afrika, na Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi hizo ambazo zinafanya hivyo. Yaani sherehe ama harusi inakuwa ni gumzo kila sehemu. Lakini moja kati ya mastaa ambao wamefanya ndivyo sivyo ni Bernard Paulo ama Ben Pol, ambaye yeye ndoa yake ameifunga kimya kimya. Lakini ndoa yake ilikuwa hivi, story kamili ilikuwa ni kwa star mkubwa wa muziki wa R&B Bongo Flava Bernard Paulo. Bernard Paul ametaja siri ya kufunga ndoa yake kimya kimya na mwanadada tajiri wa nchini Kenya Anerlisa Muigai. Ben Pol na Anerlisa walidaiwa kufunga ndoa ya kimya kimya miezi kadhaa iliyopita na kufuatiwa na pati ya kimya kimya iliyohudhuriwa na ndugu na jamaa na marafiki wa karibu. Harusi ya Ben Pol na Anerlisa ilifanyika Runda jijini Nairobi, Kenya. Akizungumza na gazeti la Ijumaa juu ya mkewe huyo kuhamia jumla nchini Tanzania, Ben Pol alikwenda mbali zaidi na kutoa siri kwa sababu gani ya kufanya tukio hilo kuwa la kimya kimya ama la siri. Alichozungumza ni kwamba alitaka liwe tukio la kwao binafsi, aliyesema hayo. Ambapo hakuishia hapo, alifunguka na kuzungumza kwamba ni kweli nilifunga ndoa, lakini sikutaka nitangaze kwa sababu lilikuwa ni jambo la kifamilia zaidi. Watu wana namna tofauti tofauti za kuoneshana mapenzi. Kwangu mimi mziki pekee ndio kitu ambacho napenda kukizungumzia hadharani, lakini mambo binafsi ningependa yaendelee kuwa binafsi. Ina maana yale mambo kumhusu Mitoke na Ben Pol alikuwa hataki yawe ni mambo binafsi kwa sababu pia alikuwa anawahusu wao. Anyway, shukrani sana kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia moja kwa moja. Una maoni gani kwa Bernard Paulo ama Ben Pol, msanii wa R&B nchini Tanzania, akikwambia kwamba ndoa na vitu vingine bila kusahau sherehe zingine binafsi kuna wakati zinakuwa private, sio kila kitu kuweka public. Je, unadhani ni sahihi mtu sherehe ya harusi kuweza kuiweka kuwa private ama kuiweka kuwa ya kifamilia zaidi bila kuwahusisha nyumbani ama Watanzania wenzake? Shukrani sana kuendelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii, kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe kuendelea kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Sina la ziada, mimi nakutakia siku njema.